Tayari wamekwisha pokelewa. Namuona Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa amepokelewa na anaelekea kwenye chumba maalum ambacho kimepangwa rasmi kwa ajili ya shughuli hii ya mapumziko, lakini baadaye atapanda kwenye ukumbi ambapo ndiko shughuli ya uteuzi itakapofanyika. Utakumbuka vyema mtangazaji na mtazamaji wa Uchaguzi TV, Julai 26, 2025, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacob Mwambegele alitangaza rasmi kalenda ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Kufuatia tangazo hilo la kalenda ya uchaguzi mkuu, ratiba ya uchaguzi, ratiba ya uchukuaji fomu za uteuzi kugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wanachama wa vyama vya siasa waliopendekezwa kuwania nafasi hizo. Zoezi la uchukuaji fomu lilianza Agosti 9 na linahitimishwa hii leo Agosti 27, 2025, ambapo fomu hizo zinarejeshwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, zinarejeshwa na wanachama kupitia vyama mbalimbali vya siasa ambao wamependekezwa na vyama vyao. Hivi ninavyozungumza tayari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye aliyependekezwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya chama hicho kuwania nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha wasili katika ofisi hizi za tume kwa ajili ya kurejesha fomu. Ni kwamba tangu zoezi hili lianze Agosti 9, pengine nikukumbushe kwamba Chaguzi TV, kwa yule mtazamaji anaendelea kufuatilia matangazo haya ya Uchaguzi TV, kwamba zoezi hili la uchukuaji wa fomu lilianza Agosti 9 na leo Agosti 27 uteuzi unafanyika. Jumla ya vyama 18 vya siasa wanachama wake waliopendekezwa kuwania kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama hivyo vilichukua fomu. Agosti 9, 2025, vyama vitatu kupitia kwa wanachama waliopendekezwa kugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye aliyependekezwa kuwania nafasi ya kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati Mheshimiwa Balozi Dr. Emanuel Nchimbi anawania nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiangalia kwenye ukumbi huu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, namuona mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacob Mwambegele amekwisha keti, lakini pia namuona makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Jaji mstaafu Baruk Salim Baruk yupo. Namuona Mheshimiwa Jaji Asina Omar, huyu ni mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yupo. Mheshimiwa Balozi Omar Ramadhan Mapuri namuona hapa yupo, lakini pia yupo Mheshimiwa Magdalena Rwebangira yupo na Mheshimiwa Dr. Zakia Mohamed Abubakari yupo. Na kwa upande wa pili namuona makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yupo Mzee Wasira, lakini pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha-Rose Migiro yupo pamoja na wanachama kadhaa wa Chama cha Mapinduzi wako hapa hii leo katika zoezi la urejeshaji fomu, na wakati wowote zoezi hili litaanza rasmi.
Niendelee kukumbusha kwamba vyama vingine ambavyo vimeteua wagombea wake kwa ajili ya kuwania nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyama hivyo ni pamoja na chama cha Alliance for African Farmers Party AFP, ambapo mgombea nafasi ya rais ni Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru, na makamu wa rais ambaye alichukua fomu ya uteuzi ni Mheshimiwa Shum Abdallah Juma. Chama kingine ni chama cha National Reconstruction Alliance NLD. Anayewania nafasi hiyo ni Mheshimiwa Hassan Kisabia Almasi, anawania nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Khamis Al Hassan, huyu anawania nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Agosti 10, 2025, vyama vitatu vilifika hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuchukua fomu. Chama cha Makini Makini, anayegombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, wakati nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayewania nafasi hiyo ni Mheshimiwa Azza Haji Suleiman. Naweza kuona kwa mbali katika chumba maalum ambapo waheshimiwa ambao wamependekezwa na vyama vyao vya siasa kuwania nafasi ya makamu wa rais na nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naweza kumuona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan. Wanajaribu kuzungumza na pengine kupitia zile fomu na maelezo kadhaa, na naona waandishi wa habari wanaendelea kuchukua tukio hili ambalo ni muhimu na adhimu kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Agosti 27, 2025. Ikumbuke kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo vyama mbalimbali vimefika hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kupewa fomu ya kuomba uteuzi kupeperusha bendera za vyama vyao kuwania nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Agosti 11, 2025, vyama vingine ambavyo vilichukua fomu za kuomba uteuzi ni pamoja na chama cha Alliance Democratic Alliance Party ADA. Anayewania nafasi ya rais ni Mheshimiwa George Gabriel Busungu, huyu anawania nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wa rais, nafasi hiyo inawaniwa na Mheshimiwa Ali Makame Issa. Nilikuwa naelezea hapa kwamba kuna chama pia chama cha United People's Democratic Party UPDP, nafasi ya rais ni Mheshimiwa Talib Ibrahim Kadege na makamu wa rais ni Mheshimiwa Abdullah Mohamed Khamis. Na ikumbukwe kwamba hapa ndipo wamekuja kwa ajili ya uteuzi leo hii, wanarejesha fomu baada ya kuchukua fomu hizo tarehe 9 hadi tarehe 15 walichukua fomu hizo na kupitia mikoa mbalimbali wakiomba udhamini wa kuweza kudhaminiwa na hatimaye waweze kupeperusha bendera ya vyama vyao kwa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii tarehe 27 mwezi huu wa 8 2025 ni siku maalum iliyopangwa kurejesha fomu hizo. Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Agosti 27, 2025, Mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani wa Tanzania Bara. Taarifa hiyo ilieleza kwa kina kwamba kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 34 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 kikisomwa pamoja na kanuni ya 21 kifungu cha kwanza ya kanuni ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani za mwaka 2025 na katiba na ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilianza kutoa fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 9 Agosti 2025, na zoezi hilo linakamilika leo hii Agosti 27, 2025, ambayo ndio siku ya uteuzi. Na hivi ninavyozungumza pia naweza kumuona naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mongella, naye yumo kwenye ukumbi huu, lakini pia naweza kuwaona wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa wako hapa ukumbini. Taarifa hiyo ilieleza kwamba zoezi la urejeshaji fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais linafanyika katika ofisi za tume zilizopo eneo la Njedengwa hapa Dodoma, na kuanzia saa 1:30 asubuhi ya leo hadi saa 10 kamili alasiri zoezi hilo litakapokamilika. Taarifa ya mkurugenzi wa uchaguzi ilieleza kwamba kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 50 na 62 vya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 mwaka 2004 vikisomwa pamoja na kanuni ya 23 na 26 za kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025, uteuzi wa wagombea ubunge kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania Bara utafanywa na wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi ya jimbo kwa wagombea ubunge wa ngazi ya kata kwa wagombea wa diwani. Uteuzi utafanyika leo hii tarehe 27 Agosti 2025 kuanzia saa 1:30 hadi saa 10 kamili alasiri. Tayari tunaendelea kufuatilia na kusubiri kufanya subira ili zoezi hili liweze kukamilika. Kuna taratibu mbalimbali kwamba mgombea akishafika zile fomu zinapokelewa, zinahakikiwa na baadaye fomu hizo zinabandikwa kwenye mbao za matangazo iwapo kuna kasoro ama kuna jambo lolote ambalo linaweza likawekewa pingamizi, basi wanaweza wakawekewa pingamizi. Ukumbi umetulia, mtazamaji wa Uchaguzi TV, na ukumbi huu ukiwa kimya kabisa, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi akiwa na wajumbe wake pamoja na wakurugenzi wa idara mbalimbali, wakurugenzi wasaidizi wanaendelea kufuatilia na kufanya subira, na ubao huu ukisomeka kama unaona vizuri mtazamaji kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais leo hii tarehe 27 Agosti 2025.
Kauli mbiu ikieleza kwamba kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Na tayari tangazo limekwisha tolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwamba uchaguzi mkuu utafanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Wakati tukiendelea kusubiri aliyeteuliwa ama aliyependekezwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya kiti cha rais na makamu wa rais waweze kuingia hapa ukumbini na taratibu za uteuzi ziweze kufanyika. Niweze kuwakumbusha tena kwamba kwa waliochukua fomu jumla vyama 18 vilichukua fomu kwa wagombea wa nafasi hizo mbili. Chama cha kwanza kilikuwa Chama cha Mapinduzi ambapo mgombea wake ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kiti cha rais, na makamu wa rais ni Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi. Chama cha NRA anayepeperusha bendera ambaye ameomba kuteuliwa nafasi hiyo ya kiti cha rais ni Mheshimiwa Hassan Kisabia Almas. Makamu wa rais ni Mheshimiwa Khamis Ali Hassan. Chama cha AEFP, nafasi ya kiti cha rais ambaye anaomba kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama hicho kwa nafasi ya rais ni Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru, wakati makamu wa rais ni Mheshimiwa Chum Abdallah Juma. Chama cha Makini, anayeomba kupeperusha kuteuliwa kugombea nafasi ya rais ni Mheshimiwa Kosa Jimmy Kibonde. Makamu wa rais ni Mheshimiwa Aza Haji Suleiman. Chama cha NLD, nafasi ya rais ni Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo. Nafasi ya makamu wa rais ni Mheshimiwa Chausiku Khatibu Mohamed. UPDP, ambaye alifika hapa kuchukua fomu ya kuomba uteuzi ni Mheshimiwa Twalib Ibrahim Kadege, nafasi ya rais, wakati nafasi ya makamu wa rais ni Mheshimiwa Abdallah Mohamed Khamis. Chama kingine ni chama cha Ada Tadea, anayewania nafasi ya kiti cha rais na ambaye alifika hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuomba kukabidhiwa fomu ili aweze kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama chake kwa nafasi ya rais ni Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu. Makamu wa rais kwa Ada Tadea anayewania nafasi hiyo ni Mheshimiwa Ali Makame Issa. UMD, nafasi ya rais ni Mheshimiwa Mwajuma Noti Mirambo, wakati makamu wa rais ni Mheshimiwa Mashavu Alawi Haji. Chama cha TLP, nafasi ya makamu wa rais ni Mheshimiwa Justus Mbatina Rwamugira, wakati makamu wa rais ni Mheshimiwa Amana Suleiman Mzee. CCK, chama cha kijamii, anayewania nafasi ya rais ni Mheshimiwa David Daud Mwaijojele, makamu wa rais ni Mheshimiwa Masud Ali Abdallah. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, hawa ambao unawasikia ama unawafuatilia kupitia matangazo haya walifika katika ofisi za tume na kuchukua fomu ya kuomba uteuzi ili waweze kuteuliwa na hatimaye waweze kupeperusha bendera kupitia vyama vyao. Na uteuzi huo bado haujafanyika, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia wale ambao wameteuliwa. Haya majina ambayo unayasikia ama unayofuatilia ni yale ambayo walifika na kuchukua fomu. Kwa hiyo baadaye tutabaini na tutashuhudia nani ameteuliwa kupeperusha Bendera kupitia vyama vyao kwa nafasi ya rais na nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa chama cha CHAUMMA, chama cha ukombozi wa umma, aliyechaguliwa ama kupendekezwa na chama chake kupeperusha nafasi kiti cha rais ni Mheshimiwa Salum Mwalimu, wakati makamu wa rais kupitia CHAUMMA ambaye alipendekezwa na chama chake kuomba ridhaa ili aweze kuteuliwa ni Mheshimiwa Devota Mathew Minje. Chama cha DP nafasi ya rais ni Mheshimiwa Abdu Juma Mluya, wakati makamu wa rais ni Mheshimiwa Saadun Abrahman Khatib. Chama cha SAU aliyeomba kupeperusha bendera kwa nafasi ya kiti cha rais ni Mheshimiwa Majalio Paul Kyara, wakati makamu wa rais ni Mheshimiwa Satia Musa Bebwa. Chama cha CUF, aliyependekezwa na chama chake cha CUF kupeperusha bendera kwa nafasi ya kiti cha rais ni Mheshimiwa Gombo Samandito Gombo, wakati makamu wa rais ni Mheshimiwa Husna Mohamed Abdallah. Chama cha ADC ni Mheshimiwa Wilson Elias Murumbe anayewania nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati makamu wa rais ni Mheshimiwa Shoka Hamisi Juma. Chama cha UDP nafasi ya rais ni Mheshimiwa Saumu Hussein Rashid, makamu wa rais ni Mheshimiwa Juma Hamisi Faki. Chama cha NCCR Mageuzi, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amependekezwa na chama chake ili aweze kuteuliwa kupeperusha bendera kwa nafasi ya kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Haji Ambar Khamis, wakati makamu wa rais ni Mheshimiwa Dr. Evelyn Wilbard Mwisi. Na chama cha ACT Wazalendo, mwanachama ambaye amependekezwa na chama chake ili aweze kuteuliwa kupeperusha bendera ya nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, wakati makamu wa rais kupitia ACT Wazalendo aliyependekezwa na chama chake ili kupeperusha bendera kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Fatuma Abdul Habib Fereji. Hao ni jumla ya wanachama 36 kutoka vyama 18 ambavyo vilifika hapa na kuchukua fomu ya kuomba uteuzi waweze kuteuliwa kupeperusha bendera ya vyama vyao kwa nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi tunavyozungumza tayari taratibu zinaendelea katika kumbi mbalimbali, na katika ukumbi huu maalum kwa ajili ya uteuzi naona Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha-Rose Migiro, lakini pia naibu katibu mkuu wa chama hicho cha Mapinduzi Mheshimiwa Mongella, John Mongella, wanabadilishana mawazo wakisubiria muda uweze kufika na hatimaye zoezi hili waweze kushuhudia uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe mtazamaji wa Uchaguzi TV kwamba tarehe 26 ya mwezi huu ya mwezi wa 7 2025 Tume ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu na tarehe 29 ya mwezi wa 10 2025 ndipo siku ambayo imepangwa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona sasa dalili zinaonyesha kwamba wakati wote shughuli hii inaweza kuanza wakati wowote. Waandishi wa habari wako hapa. Hawa ni daraja muhimu sana katika kuhabarisha umma, kujulisha umma nini inaendelea hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi leo hii. Ni tukio muhimu, ni tukio muhimu kwa mustakabali wa taifa letu hili la Tanzania. Uchaguzi ni mchakato, mtazamaji wa Uchaguzi TV, unaanza katika mambo mbalimbali. Tulianza na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa wale ambao wenye umri wa miaka 18 ama wale ambao watakuwa wametimiza umri wa miaka 18 ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, wao walipashwa kuandikishwa ili waweze kuwa na haki ya kuchagua viongozi. Zoezi hili tayari limekwisha fanyika, na baada ya uboreshaji kulikuwa na jambo lingine la uwekaji wazi wa daftari. Uwekaji wazi wa daftari ukiwa na maana kwamba wale ambao waliandikishwa na waweze kujua kwamba wanatakiwa kwenda kwenye kituo gani ili waweze kupiga kura kuwachagua viongozi wao. Zoezi hilo tayari limekwisha fanyika. Lakini mwaka huu 2025, kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, kuna jambo ambalo ni la kihistoria pia kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utashirikisha wafungwa waliofungwa chini ya kifungo cha miezi 6. Hao watapata fursa ya kushiriki uchaguzi mkuu, kuchagua viongozi. Lakini pia wanafunzi wa vyuo vya mafunzo Tanzania Zanzibar ambao wamefungwa kifungo chini ya miezi 6, nao watapata fursa ya kushiriki kuchagua viongozi wao. Hivi tunavyozungumza, tayari maandalizi yanaendelea, taratibu zote zinaendelea kwa ajili ya kushuhudia tukio hili ambalo linakwenda kutokea muda mfupi ujao, ambapo tayari mgombea wa kiti cha rais na makamu rais kupitia Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye amependekezwa na chama chake cha Mapinduzi na bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Emmanuel John Nchimbi yeye amependekezwa na chama chake cha Mapinduzi na bendera ya chama chake kwa nafasi ya makamu wa rais. Wamekwisha fika hapa na wakati wowote wataingia hapa ukumbini ili kuweza kuendelea taratibu za uteuzi ambao unafanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, mtangazaji wa Uchaguzi TV, hivi tunavyozungumza, dalili zozote zinaonyesha kwamba wakati wote waliopendekezwa na Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wataingia hapa ukumbini ili kuweza kuendelea na zoezi hili ambapo leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 8 2025. Na hivi ninazungumza, namuona mkurugenzi wa uchaguzi akiwa ameambatana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya rais na makamu wa rais tayari wanaingia hapa ukumbini muda mfupi kuanzia sasa, wakati wote wanaingia. Hivi ninavyozungumza tayari maandalizi yote yamekwisha kamilika. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, endelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja. Endelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja ambapo zoezi hili linakwenda kufanyika muda mfupi ujao. Hivi tunavyozungumza tayari mgombea nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM wanaingia hapa ukumbini na tayari wanaketi kwenye nafasi zao. Tayari ukumbi umesimama kwa maana ya wote ambao wageni waalikwa pamoja na viongozi mbalimbali tayari wameshaketi. Namuona mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi ya makamu wa rais Mheshimiwa Emanuel Nchimbi yupo, lakini viongozi mbalimbali. Na sasa hebu tuweze kufuatilia kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Na naona zinakabidhiwa fomu, tayari fomu zimekwisha na zimepokelewa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Msikilize mkurugenzi wa uchaguzi.
Wa kuelewana na watumishi wa Tume ya Uchaguzi, waheshimiwa waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa Chama cha Mapinduzi na madiwani, karibuni tume ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 34 kifungu cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani 2024, ikisoma pamoja na kanuni namba 20 kanuni ndogo ya 4 ya Tume ya Uchaguzi wa Rais na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imepokea fomu za uteuzi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipendekezwa na Chama cha Mapinduzi kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na fomu za Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, John Nchimbi alipendekezwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya rais ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe ufanye kazi mbili. Mosi, usaini fomu za uteuzi wa kugombea kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na pili, utoe taarifa ya maamuzi ya tume kuhusu uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuongoze kwa ajili ya kusaini fomu hizo.
Baada ya kusaini, naomba utukaribishe utoe taarifa ya tume kuhusu uteuzi wa wagombea walioko mbele yako. Mwenyekiti, karibu sana.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Uchaguzi, wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutoa taarifa kwamba wagombea waliopendekezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wametimiza masharti ya ibara ya 39 ndogo ya kwanza, ibara ya 41 na ibara ya 47 ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 20 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea wa nafasi ya kiti kwa kuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya fomu za uteuzi pamoja na nakala moja ya la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani kwa ajili ya kumbukumbu zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sogea Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kukabidhi. Karibuni hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba uwaage wageni wako na kuwatakia kila heri na uniruhusu niweze kuwasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, napenda kutoa taarifa kwamba pamoja na kuwapongeza kwa uteuzi wenu, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inakabidhi mgombea wa kiti cha rais gari moja jipya aina ya Land Cruiser GXVXR kwa ajili ya kampeni. Hivyo namwelekeza mkurugenzi wa uchaguzi wakati anawasindikiza atakukabidhi gari hilo pamoja na dereva atakayekuhudumia muda wote wa kampeni. Asante sana, tunawatakia kampeni zenye mafanikio. Asanteni sana na karibuni.
Hivi ninavyozungumza tayari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa na mgombea mwenza Mheshimiwa Dr. Emanuel Nchimbi wamekwisha shuka chini kwenye eneo viunga hivi vya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kuteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa sasa kampeni zinaanza rasmi tarehe 28 ya mwezi wa 8 2025 hadi tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025 kwa muda wa miezi miwili. Naona wanabadilishana mawazo wakiwa chini kabisa, huku waandishi wa habari wakiwa wanaendelea kuchukua kumbukumbu mbalimbali. Ikumbuke tu kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa ni chama cha kwanza kuja kuchukua fomu kuomba uteuzi, na kimekuwa chama cha kwanza pia kurejesha fomu hizo na tayari wameteuliwa, na sasa ni wateuliwa kwa nafasi hizo za rais na makamu wa rais ili kuweza kupeperusha bendera ya chama kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zoezi sasa hapa limekamilika. Tunachosubiri ni vyama vingine. Kwa Chama cha Mapinduzi tayari kimeteuliwa, wagombea wake wamekwisha teuliwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Naona viongozi mbalimbali, msafara huu ukiwa unaondoka katika viunga hivi vya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC yaliyopo hapa eneo la Njedengwa jijini Dodoma. Na kwa mbali naona msafara huu ukitoka na ukielekea, na kwa sasa hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kwa wakati huu, ni kuombe uungane nasi hapo baadaye muda mwingine ambapo tutawaletea wale wengine ambao watakuja kurejesha fomu. Kwa niaba ya wote, mimi ni Shafiru Makosa. Kwa heri kwa sasa.